Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Ama baada ya salamu, ndugu zangu wasikilizaji wetu pamoja na watazamaji katika chaneli yetu hii, basi biidhnillahi lkarim, katika siku hii ya leo naomba tuende tukafundishane ilmu ya kuondosha uchawi katika mwili. Na wapo baadhi ya watu ambao wamekuwa vitu hivi ukisema uchawi wao hawakubaliani navyo sana. Wao huamini tu kila anapopatwa na zahma lazima akimbilie tu hospitali hospitali. Basi unamkuta mtu anakwenda hospitali, anapimwa, anaambiwa tuone ugonjwa, anatoka pale anaona pengine hiyo hospitali vipimo vyao haviko sawa, anakwenda hospitali nyingine, anaambiwa hivyo hivyo, anakwenda tena hospitali kubwa zaidi ya hiyo. Basi anazunguruka we, mwisho wa siku akishamaliza mahospitali manne matano ndo anatukumbuka sisi, na hapa kweli itakuwa uchawi hapa. Ndio namkuta mtu sasa anakuja kwetu sisi, nimeenda hospitali hii, hospitali hii, hospitali hii, basi nimeona kote sioni tatizo, basi nimeona hili itakuwa sio tatizo la kawaida. Ndio unakuta mtu anakuja kwetu sisi, kashaenda hospitali karibuni kadhaa. Lakini si haba, ndio vizuri zaidi kuyafanya haya, kwa sababu unakuwa umejithibitishia mwenyewe kwamba wewe hauna maradhi ya kisayansi, bali una maradhi ya kishirikina. Hii mimi sikatai wala si na kuungeni mkono vizuri kwa wale ambao mnapenda kufanya hivyo, walillahi alhamdu. Hii ndiyo inavyotakiwa. Pima kwanza, uthibitishe kabisa kwamba huna maradhi ya kisayansi, alafu njoo kwetu sisi. Na sasa inakuwa ni mtihani kwa wale ambao wanakwenda kupimwa, alafu wanaambiwa hatuoni maradhi, alafu wanapewa dawa. Hapa ndo kwenye matatizo. Anakupa dawa za nini wakati maradhi hayaonekani? Na wewe unakubali vipi kutumia dawa wakati ushaambiwa maradhi hatuyaoni? Kwa hiyo lazima uwe makini, usije ukaanza kutengeneza matatizo ya mafigo tena na matatizo mengine. Kuwa makini, uhurumie mwili wako. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Hata maelekezo hayo tunafundishwa, hii hesabu nafsi yako kabla ya kufanyiwa hesabu. Pia vile vile linda mwili wako kabla ya kufanyiwa ulinzi. Sasa basi, hebu naomba turudi katika mafunzo. Mafunzo haya leo tunakwenda kufundishana namna ya kutoa uchawi katika mwili, na tunafundishana mafunzo haya kwa sababu ni mafunzo ambayo tumeyapata kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nataka nikuhakikishieni kwamba hata mtume wetu kipenzi wa umma Nabii Muhammad naye alipatwa na uchawi. Lakini sababu ya kupatwa na huu uchawi, Mwenyezi Mungu sio kwamba alikuwa hataki kumnusuru. Mungu alikuwa anatamani kumnusuru mtume wake, lakini Mungu anaona huyu nikimfanyia nusra, je, huyu nikimfanyia nusra asipatwe na huu uchawi, je, elimu kwa wengine itapatikana vipi? Sasa Mungu anamfanya mtume kama kioo kwamba sisi tumuone mtume kaumwa, ili na sisi tukipatwa na maradhi ya kichawi tujiulize, wakati mtume kapigwa uchawi alitumia nini akapona, na sisi tuweze kutumia kama alichokifanya mtume na sisi tuweze kupona. Kwa hiyo hii ilikuwa ni elimu inayotujia sisi tuweze kujifunza kutoka kwa mtume. Sasa kwa hali kama hii, mtume alilogwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Labidi bin Asam, anatokana na kabila la Bani Zuraikhi, na aliahidiwa atapewa dinari kadhaa baada ya kumloga mtume, na akafanikiwa kumloga mtume kwa kupata kucha pamoja na nywele na kwenda kuzifukia chini kabisa ya kisima, na mtume akaumwa sana, lakini baadaye mtume akapewa njia za kuweza kujitibia na Mwenyezi Mungu, na mtume akajitibia akapona, akawa safi na salama, ambazo njia hizi sasa ndio tunatakiwa tuzitumie na sisi, kwamba hizi ndizo alizozifanya mtume na sisi tukizifanya tunaweza kupata shifaa biidhnillahi lkarim. Lakini nataka ufahamu ma huwa sihr, ni nini uchawi. Inshallah katika masiku mengine tutakuja kueleza kwa mapana na marefu uchawi ni kitu gani, ila siku hii ya leo insha Allah.
Kwa kifupi tu ufahamu kwamba uchawi unatumika miti miwili ya hanjar pamoja na faijar, ambayo miti hii inapatikana katika karibuni kila pande za dunia, lakini miti hii pia inapatikana hata madukani tunauziwa, ikitambulika ni kama dawa pia za kuondosha matatizo mbalimbali. Lakini miti hii pia ikitumika inaweza ikatumika kama miti ya kichawi. Lakini miti hii huwa hanjar pamoja na faijar ni aina ya miti ambayo miti hii matumizi yake mchawi akitaka kuyatumia anaichukua yote miwili, anaigusanisha kwa pamoja, anaifungamanisha iwe kitu kimoja, inakuwa ni miwili iliyogusana. Alafu mchawi anapotaka kuja nyumbani kwako kukufanyia uchawi, anachokifanya mchawi huja, sharti lake kwanza, anatakiwa awe amevaa nguo aina ya kaniki au awe amevaa nguo au awe uchi kabisa kama alivyozaliwa. Huyo ndio mchawi. Sasa basi, hayo ndio masharti ya hii dawa ya mchawi kuja kuingia katika nyumba yako. Anachokifanya huyu mchawi anapokuja sasa katika nyumba yako amevaa kaniki au anakuja katika nyumba yako yuko uchi kama alivyozaliwa. Anachokifanya mchawi huyu, anashika ile miti miwili aliyoigusanisha yote kwa pamoja, kisha mchawi anakwenda anagusa katika pembe ya ukuta ya nyumba yako. Akishagusa katika pembe ya ukuta, alafu anatanguliza kifua chake au anatanguliza, akishamaliza kutanguliza kifua akagusa katika ile pembe ya ukuta, anageuka yule mchawi, anaweka makalio yake, anagusa kwa pembe. Akishaweka tu yale makalio kwa nyuma, anajikuta yuko ndani ya nyumba husika ya mtu ambaye anayekwenda kumfanyia ule ushirikina wake. Anachokifanya mule ndani, anakuwa na dawa za aina mbili. Dawa hizi, kuna aina fulani ya dawa inaitwa taila na kuna aina fulani ya dawa inaitwa annuni. Hizi dawa mbili, ile dawa aina ya taila wachawi huwa wanaitumia kumnyunyuzia mgonjwa katika tundu za pua na masikio na kwenye nywele kiasi fulani, ili mradi mgonjwa huyu kidogo sana, ili mradi mgonjwa huyu waweze kumchukua na kumpeleka usukuleni. Na baadhi wachawi hao humchanja huyu mgonjwa chale kidogo, aidha katika mkono au katika kichwa chake au katika sehemu yoyote ya mwili, ili mradi wao wamemtia kitu kinachoitwa chale tochi. Wakishamchanja akachale, watamsugulia tena kale kadawa kidogo, basi huyu mtu watakuwa wanamuona popote pale alipo, yani atoke Tanzania aende Urusi, aende Uswizi, aende Marekani, aende nchi yoyote, aende mkoa wowote, watamuona. Wanamuona, wakishaweka tu darubini yao wanajua fulani yule pale. Kwa hiyo wanaweza kumfanyia lolote popote, muda wowote, wakati wowote wanapotaka wao. Wakishamfanyia vile sasa, ndo wanaandaa siku ya kuja kumchukua. Hii elimu ni pana, hebu tuiachie hapa inshallah, tusiende mbele zaidi tukachokora mambo mengine yasiyofaa, kwa sababu katika kipindi chetu tunajua wanasikia watu wengi, wanaosikiliza ni wengine ni wachawi, wanasikiliza vipindi vyetu, wengine sio wachawi, wengine washirikina, wengine yani kila mmoja anasikiliza hichi kipindi. Wallahi naamini kabisa wapo wachawi wanaosikiliza vipindi vyetu tena sana tu wanasikiliza, na kuna baadhi wanaumia kweli kweli, wanatamani huyu kijana mshenzi mkubwa huyu anajifanya anatubomoa. Sasa sio kujifanya kuwabomoa tu, nitawabomoa zaidi ya hapo. Yaani kuna siku maalumu nitakuja kuelezea mada special, vitimbi vya wachawi namna vinavyofanyika, zahma zote wanazofanya wachawi nitakuja kuzieleza kwa uwezo wa Allah. Ninachokuombeni tu nyinyi msiache kufuatilia mada zetu. Ukiona tumerusha mada, wewe ifuatilie, kwa sababu mada zetu zina vitu vikubwa sana inshallah. Na pia msiache kusubscribe na msiache kushare ili na wenzenu wapate kuona. Sisi tunaozungumza tunapata thawabu kwa kila yule anayetazama na akayafanyia kazi. Kwa hiyo msiache kufanya vitu kama hivyo. Sasa basi, hayo tuyaache, kwa sababu tukiyagusa sana tutakuwa tuna hii, kuna mada yake maalumu. Leo hatutaki kuwaumiza sana wachawi, tukawakorofisha sana wachawi. Kama upo ndugu yangu unanisikia na wewe ni mshirikina, wewe ni mchawi, basi tunakuomba kwa hilo leo tumekuswamehe.
Na hata ukikasirika, kasirika, kwa sababu amali za kichawi sio amali nzuri, ni amali za kihuni, za kipuuzi. Na ukikasirika kasirika, ukifurahi furahi, kwa sababu ukifurahi utakuwa unampenda Mungu. Ukikasirika kasirika, na tunajua huwezi kutufanya lolote, na kama unaweza fanya, na tunaamini ukifanya utaumia mwenyewe. Yaani wewe usione hivi mashehe kama hivyo tunafanya vitu kama hivyo, ujue tumejidhatiti, tumeshajipiga maduadua ya hatari hatari. Nakumbuka kuna mama mmoja nilikwenda kumfanyia kinga katika nyumba yake Uganda. Alinilipia tiketi ya ndege, akanikatia tiketi, akaniita mimi pamoja na ndugu yangu, tuko wawili, katupeleka Uganda. Tukaenda tukamfanyia kinga za hatari, tena tulimfanyia visomo vya Asma Ahlal Badri, tukafanya kinga za hatari kweli kweli. Alafu kulikuwa kuna wachawi walikuwa wanamloga kila siku. Basi wale watu walikuwa wamekuja tena kuja kumfanyia zile zahma. Baada ya kama wiki wamekuja wale watu, walivyoingia tu wakajikuta pale hawawezi kutoka, wanapiga makelele, wakawa kama machizi fulani. Kuanzia kipindi hicho mpaka hivi leo wale watu wamekuwa machizi, hawajarudi, akili zao hazipo sawasawa mpaka leo. Na katika ile nyumba zile wachawi wakaiogopa, kwa sababu kumbe ndio ilikuwa nyumba imefanywa ndo kama uwanja wa watu kwenda kufanya uchawi katika ile nyumba. Lakini wallahi tulifanya kisomo kizito cha Asma Ahlal Badri, piga kisomo cha kufa mtu, tena tukafanya kafara ya kutumia viumbe kadhaa. Sisemi ni viumbe gani, kwa sababu kuna watu akili zao zinakuwaga ziko tofauti. Tukishaanza kusema mambo haya watu wataanza kusema labda tunaleta ushirikina, lakini nataka nikwambie hapo hakuna ushirikina katika kujikinga. Ukitumia viumbe, sio viumbe labda wa kijini hapa, mnielewe vizuri. Katika dua kunaweza ukatumia kuku, unaweza ukatumia kichinjo cha mbuzi, unaweza ukatumia kichinjo cha ng'ombe. Ninaposema viumbe natumia nakusudia hawa, situmii sikusudii majini. Mimi sipo huko kwenye mambo ya majini. Sasa basi hizo ni ilmu za mambo ya majini, tutakuja kufundishana katika masiku mengine, ila leo tupo hapa. Wale watu walidhalilika, lakini kuna baadhi ya watu wakawa wakija wanachemka. Mwisho wa siku yule mtu akawa kila akipita huko mabarabarani, baadhi ya wenzake walikuwa ni maswaiba, wakawa wanamchukia ghafla tu bila kutegemea watu kwa nini wananichukia. Yaani akajikuta watu wanamchukia. Sasa ananiuliza, ustazi, mbona nashangaa mtu juzi tulikuwa tumeongea naye vizuri, tunacheka tunafurahi, leo ghafla tu kaninunia kanichukia, afu sio mmoja. Nikamwambia ndio cabinet hiyo, kundi ya watu waliokuwa wanakuja kufanya vikao nyumbani kwako walikuwa ndio wameshaifanya ngome yako, wanakujengea chuki. Kwa nini umewaharibia makazi yao na wenzao umewaumiza, umewaathiri? Sasa kwa hiyo ifahamike vizuri kwamba hapa tunazungumza na wachawi, wanasikia vipindi vyetu, lakini naamini vizuri sana kwamba wanatusikiliza na ipo siku tutawaeleza vizuri, na inshallah tunakuombeni nyinyi wachawi ambao mnatamani kuacha uchawi, basi mtuambie tuweze kukupeni njia za kuacha uchawi. Tunajua nyie kuacha uchawi ni ngumu, kwa sababu mtapata madhara, mtadhuriwa na wachawi wenzenu, hilo hilo tunalijua, lakini zipo njia za kufanya. Wallahi we nione tu mimi, nifate katika WhatsApp kwa namba zangu za 0713 52 19 44. Niambie bana ustadhi, mimi ni mchawi, nataka unipe njia nifanyeje ili nipate kuachana na hizi balaa za kichawi. Tena wewe hautokuwa mtu wa kwanza, wallahi wa billahi tallahi, tumeshawaachisha watu kibao tu. Nafikiri katika ile chaneli yetu ya mwanzo iliyoharibika, watu wakifuatilia ni kwamba kuna mtoto mdogo alikuwa mchawi, ana umri wa miaka kama 12. Tulimwachisha uchawi live tena hadharani, na mambo mengi tuliyafanya, lakini kwa bahati mbaya ile chaneli yetu iliharibika tu, mambo iliingia matatizo, basi imepotea tu katika mazingira ya ajabu ajabu. Sasa sijajua hata inapatikana vipi, lakini sasa walillahi alhamdu, hawa ndugu zetu wachawi hawa wachawi tunaomba waache uchawi. Sasa hebu naomba nikufundishe haya masuala ya, turudi huku katika hii sumu nyingine, hii sumu ya pili. Hapo tulizungumzia sumu ya kwanza ya Taila ndio inapelekea hayo, lakini tukirudi katika sumu ya pili ya anuni, hii mchawi hufanya kumnyunyuzia mtu ili apate kuzini naye. Kama mwanamme wa kichawi alikuwa anakutafuta wewe mwanamke, anakutongoza ukamkataa, atakufata katika njia za kichawi, atakunyunyuzia sumu ya anuni, alafu atafanya zinaa na wewe bila wewe mwenyewe kujijua. Na bahati mbaya unaweza ukajikuta unapata hata mimba, ukazaa mimba pengine ya mchawi. Ndio maana washangaa wakati mwingine unazaa mtoto anakuwa na tabia ambazo hazifanani na watoto wako wote, kumbe ana tabia za huko kwa babake, au anakuwa hafanani pia hata na familia ya ubabani wala ya umamani, kumbe kafanana na tabia ya huko na sura za huko kwao. Kwa haya yote yanawezekana ndugu zangu, lakini inshallah kubwa zaidi ni kumtegemea Mungu. Siku ya Kiyama watu watakuwa na madhila sana. Kuna watu nakuta wewe na mkeo, wewe na mumeo, mna watoto wengine sio wa kwenu na wala hamjawahi kufanya zinaa. Pengine kuna watoto mmepachikwa katika njia za kichawi, lakini haya yote ni kwa sababu ya uvivu wa kutokukaa kusoma mambo ya dua, kutokukaa kusoma Qur'ani, kutokukaa kusoma dini. Mambo kama haya unakuwa huyajui. Tukiacha uvivu, wallahi maisha yetu yatakwenda kuwa mazuri, kutokulogwa logwa na washirikina na wachawi. Sasa basi, mimi nataka nikwambie katika siku hii ya leo kitu kizuri ambacho utakachokifanya. Naomba nisikilize kwa umakini sana, ili mradi uweze kujifunza, na ukijifunza haya mambo basi utanisababisha mimi nipate thawabu, na hii itakuwa ni sadaqatun jaria. Hata kama nikifa nitaendelea kupata thawabu kwa wewe kuendelea kufanya hichi nilichokufundisha. Katika siku hii ya leo, naomba nikuelekeze sura hizi ambazo utakazozitumia kwenda kuondosha uchawi katika mwili. Nayo sura ya kwanza ni Qul a'udhu birabbil falaq. Sura hii utaisoma mara 7 katika maji. Kisha utasoma Qul a'udhu birabbin nas mara 7. Kisha utasoma Ayatul Kursi mara 7. Kisha utasoma Qul huwallahu, yani Suratul Ikhlas mara 7. Soma hizi mara 7 7 katika maji. Kisha maji hayo usiyachanganye na chochote, usitie marashirozi wala usitie chochote. Maji hayo ya hifadhi yawe mengi kidogo, yakiwa hata ndoo nzima sio mbaya. Kisha maji haya ya hifadhi, alafu utakuwa unachukua glasi moja ya maji, unachukua dawa inaitwa haltiti. Chukua dawa inaitwa haltiti. Ulama wanasema idha hamalta alhaltit basi la yaqrabuka algan la yaqrabuka shaitan. Ukibeba tu ile haltiti na ukaitumia kwa kunywa, basi mambo haya yanakuwa yanakupita mbali. Sasa ile haltiti utaichota kijiko kidogo tu, kile cha chai kidogo kidonchi kabisa, kile cha chai utatia katika maji yako, wala usiachemshe wala usifanye nini, vile vile tu yakiwa ya baridi. Koroga ile haltiti, iache kama dakika 5, alafu kunywa yale maji. Yale makapi ya ile dawa yanakuwa yanakaa chini. Ukipenda kunywa na yale makapi yake, ukipenda kunywa tu maji, yale makapi ya mwage. Lakini sio kunywa tu, bali utakunywa na kubakisha kidogo, kisha utajipaka mwili mzima. Fanya hiyo kazi kwa muda wa takriban siku 21 mfululizo. Kwa uwezo wa Allah, endapo utakuwa una uchawi, basi uchawi huo utakuondoka. Yaani yale maji unakoshayasomea ndio kila siku unachukua kwenye glasi moja, unachanganya na haltiti, unakunywa. Kesho tena hivyo hivyo mpaka kwa muda wa siku 7. Lakini utayatumia kwa muda kwa mara mbili kwa siku, yani asubuhi pamoja na jioni, asubuhi na jioni. Kwa uwezo wa Allah, Mwenyezi Mungu atatia taufiki, utakuwa safi na salama. Hizi ni ilmu ambazo tunazitoa kwenu nyinyi ziwe faida, wallahi. Na hii tunaifanya hivi kwa sababu tunawapenda, tuna mahaba na nyinyi. Na nakuhusia na wewe pia jitahidi kuwapenda wenzako. Wallahi, ukiwapenda watu utakuwa ni mtu mwema sana. Jitahidi kuwapenda watu, na huwezi ukawapenda watu sharti uwe ni mtu mwenye roho nzuri. Hebu ilazimishe roho yako kuwa nzuri. Wapo watu walikuwa na roho mbaya, lakini walizikandamiza nafsi zao zikawa na roho nzuri, na mpaka sasa wamekuwa na roho nzuri. Sasa wewe pengine unajiona wewe huwezi kutoa sadaka, unajiona wewe ni mtu ambaye huwezi kukaa vizuri ukaongea na watu, huwezi kucheka na watu. Hebu anza leo, jilazimishe kuongea na watu, jilazimishe kucheka na watu, jilazimishe kufurahi, kuonesha tabasamu mbele ya wenzako, lakini pia jilazimishe kutoa sadaka. Na sadaka nzuri ni ile ambayo utakayekwenda kuitoa. Sadaka nzuri ni ile ambayo utapenda kuitoa. Jitahidi kila siku angalau usikose kutoa sadaka.
Lakini yupo mtu anafikiri labda swadaka mpaka ajipange, ajiandae, aje atoe 300,000, 500,000. Hapana. Unaweza hakikisha kwamba leo labda una shilingi yako, tutoe mfano wa Kitanzania, maana nchi ziko tofauti wanaotusikiliza katika visa vyetu. Tutoe mfano hapa Tanzania kwetu, kwa ile shilingi 5,000 ya Kitanzania, aidha shilingi 5,000 unayo, ndio Mungu kakupa 5,000. Ndani ya hiyo shilingi 5,000, embu bagua japo shilingi 500 basi uende ukaitoe swadaka kwa mtu yoyote yule ambaye unajua ana uhitaji wa swadaka, mpelekee shilingi 500, afu baki na shilingi 4,500. Wallahi umefanya jambo kubwa sana. Sasa tuje upande wa Kenya. Upande wa Kenya ukizungumzia 5,000 umezungumzia hela nyingi. 5,000 ni hela kubwa sana, 5,000. Hebu tujalie Mkenya labda una shilingi, tuchukulie una shilingi 500. We Mkenya una shilingi 500. Ile shilingi 500 we Mkenya, hebu ushindwi kutoa kwa siku katika hiyo 500 yako uliyokuwa nayo, huwezi ukashindwa wewe kutoa shilingi 20. Katika 500 ukatoa shilingi 20 tu ukampa mtu aende kama swadaka mwenye uhitajio na hiyo swadaka ukampa shilingi 30 ukampa. Kwako wewe kwa siku huwezi ukashindwa kufanya kitu kama hicho. Nataka nikuhakikishieni kwamba wallahi wabillahi, wallahi wabillahi watallahi, katika kutoa swadaka kuna siri, na kama hauamini anza leo kutoa swadaka. Swadaka hapa tunamaanisha, sisemi hivyo kwa sababu mimi ninataka swadaka ya ujenzi, nieleweke vizuri, maana kuna mtu mwingine anaweza akasema shehe anapiga debe pale ili apate kumaliza ujenzi wake wa studio. Kwanza hii studio naijenga sio ya kwangu mimi tu peke yangu, hii ni ya kwetu wote. Yaani hii ni ya kwangu mimi pamoja na nyinyi, kwa sababu nyinyi si mnaijenga na mimi sina kupeni vitu. Tena sana sana katika hii studio nilitakiwa sana mimi nisiumize sana kichwa kujua nitafanyaje, nitafanyaje, nitafanyaje. Pengine jambo hili ningekubebesheni tu wenyewe mkalimaliza, alafu mkaendelea kuchukua vitu. Yaani kwangu mimi nikaa nakupeni vitu tunakufundisheni. Lakini pia nashukuru Mungu kwa sababu nimelibeba ili swala kwa kiwango kikubwa, na ndio maana hapa ambapo nimefikia naona sasa nikushirikisheni na nyinyi mpate kuniokoa, kwa sababu naona mzigo nilobaki nao naona kama unanielemea, ili mradi mnipige tafu. Lakini sisemi haya mambo kwa sababu najipigia debe mtoe swadaka kwangu mimi ili mradi tufanye ujenzi. La, hapo swadaka ninayekusudia mimi, hebu toa swadaka, mpe mtu yoyote mwenye uhitajio, mtu aliyekuwa maskini, unajua kabisa huyu ndugu yangu, pengine rafiki yangu, namuona yule hana pesa ya kula, mpe swadaka. Wallahi, nenda kamuone mtoto, unajua kabisa mtoto kwao hali zao ni duni na nini, namuona kale katoto maskini kana kwenda shule, lakini nikiangalia wazazi wake na nini, naona kabisa aka pengine hata kama kamepewa pesa ya school, basi itakuwa kamepewa kasenti tu, pengine katenda kuishia kununua ubuyu tu, kimekwisha. Basi nenda kakape kale katoto, kaambie mwanangu, utakwenda kununua angalau na sambusa, utakwenda kununua na mandazi na kajuisi utakunywa. Kape sadaka, toa sadaka. Wallahi, jizoeshe kutoa mara kwa mara. Unamkuta mtu wako jirani yako ana nini, mpe sukari, kilo 1 ya sukari mnunulie, kilo 2, 3, 4, 5, mchele. Basi hizo ndio sadaka zenyewe. Hakikisha sio lazima utoe tu kila siku, unaweza angalau ukajiwekea kwamba mimi kila wiki lazima nitoe sadaka mara 2, kila wiki lazima nitoe sadaka mara 1. Na kuhakikishia kama endapo ukiwa mtoaji mzuri wa sadaka, basi hautokaa ukakosa fedha, hautokaa mambo yako yakaacha kunawiri. Mambo yako kila siku yatakuwa yananawiri. Watazame wote wanaopenda kutoa sadaka, mambo yao ni mazuri, na uwatazame wale wasiopenda kutoa sadaka wenye mikono ya birika, mambo yao kila siku magumu, kila siku wanalia na shida, kila siku wanasomewa madua na madua, lakini mambo yao hayafunguki kwa sababu wao wenyewe hawafunguki wanachokipata. Sasa nakwambia, anza leo kutoa sadaka. Ukipenda toa sadaka kwetu sisi kwa ajili ya kuingiza katika ujenzi. Nunua nondo, nunua mfuko wa cement, na pia kuna vitu vingine ambavyo tulikuwa hatujavikumbusha pia vipo. Tunazo kokoto, kokoto pia tunatakiwa tupate. Nunua kokoto biidhnillahi alkarim. Vitu kama hivyo. Toa sadaka kwa ajili ya Allah kwa upande wetu, lakini si lazima utoe katika kwetu.
Pia toa sehemu nyingine. Unaenda msikitini, wanahitaji ujenzi wa choo, changia. Wanahitaji chochote, changia. Wallahi, ukiwa ni mtu wa kutoa toa sadaka, wallahi utatisha, utatisha kweli kweli katika maisha yako. Sasa ninakuhakikishia kwamba jitahidi na wewe kuyafanya hayo. Mimi binafsi sadaka zangu, mbali na kwamba najitahidigi, mimi nimejiwekea kila wiki mimi ninatoaga sadaka, lakini sikwambii ni shilingi ngapi natoa na wala siwezi kukwambia natoaga siku ngapi kila wiki. Mimi nina siku zangu kadhaa za kila wiki nimejiwekea. Na mimi aidha nikwambie tu kabisa, mimi sadaka zangu huwa naanza kutoa siku ya kwanza natoaga siku ya yaumul khamis, siku ya yaumul arbaa. Naanza kutoa mimi sadaka siku ya Jumatano, natoa sadaka siku ya Alhamisi, natoa sadaka na siku ya Ijumaa natoa sadaka. Kwa nini Jumatano? Kwa upande wangu mimi naona inanifaa sana kutoa sadaka siku ya Jumatano. Ni vizuri sana kutoa sadaka kwangu siku ya Jumatano kwa sababu ni siku ambayo ni ya utwaridi, ni katika masiku mazuri. Hata unapotaka kuanzisha biashara yako, anzia siku nzuri ya Jumatano, biashara yako inaanza katika mwanzo uliokuwa mzuri sana. Napenda sana kutoa katika siku hiyo. Siku ya pili ni siku ya Alhamis. Siku ya Alhamis ndio maana hata ukienda misikiti mbalimbali watu hupenda kusoma dua, hupenda kufanya maulidi nabi, watu hupenda kuwarehemu wazazi wao siku ya Alhamisi. Kwa nini siku ya Alhamisi watu wanafanya sana dua nyingi? Kuna siri. Ndio katika masiku ambayo malaika wengi wanateremka kwa ajili ya kwenda kukusanya zile amali za wiki nzima na kuzipeleka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuzijaza katika madaftari ya kheri. Ni siku ya Alhamisi. Lakini pia siku nyingine nzuri ambayo mimi binafsi naifanya ni siku ya Aljumaa. Huwa napenda kutoa sadaka siku ya Aljumaa. Kwa nini? Kwa sababu ya mambo mawili. Kwa sababu Ijumaa sio kitu tena cha kufafanua, karibuni kila mtu anajua utukufu wa Ijumaa ukoje. Hata siku ya Kiyama itasimama siku ya Aljumaa, Kiyama kitasimama Ijumaa. Lakini pia mambo mengi yalifanyika Ijumaa. Ijumaa ni siku tukufu, lakini pia Ijumaa ni siku kubwa ya kufanya ibada. Lakini pia Ijumaa ni siku ambayo mimi binafsi ndiyo siku niliyozaliwa, walillahi alhamdu. Kwa nini nafanya hivyo? Kwa sababu ndiyo siku yangu niliyozaliwa. Maana yake kama ningekuwa nimezaliwa labda Jumamosi, pia ningeongeza na siku ya Jumamosi, au ningekuwa nimezaliwa siku ya Jumapili au siku gani, ningeongeza na hiyo siku ya Jumapili. Lakini nimezaliwa siku ya Ijumaa, walillahi alhamdu. Kwa ile siku ya Ijumaa tunasema ni zuhura. Siku ya Ijumaa ni zuhura. Haya yote tutakuja kuyafafanua. Zuhura anasimama siku gani? Atwaridi anasimama Jumatano. Kwa hiyo tutakuja kueleza hii Ijumaa inakuwa ni zuhura, mambo yake ya Ijumaa ni yapi na mambo yake ya zuhura ni yapi. Na mtu yoyote anapotaka kufanya kumuita mtu aliyekuwa mbali, ndugu yake nani, anafanya dua za kumuita. Fanya kila siku hizo dua za kumuita, lakini ikifika siku ya Ijumaa, siku hiyo ndo usitoke, pigana sana, kwa sababu Zuhura anasimamia sana mambo ya mapenzi. Na mtu yeyote anayezaliwa siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa, nataka nikuhakikishie wewe, ukizaliwa siku ya Ijumaa ukiwa ni mwanamume au ukiwa ni mwanamke, utakuwa una mitihani hii, utakuwa una mitihani hii ifuatayo. Kama ni mwanamke utapata sana mitihani zidi ya wanaume, na kama ni mwanamume utapata sana mitihani zidi ya wanawake. Ni mitihani gani? Sisemi, nitakuja kuifafanua siku nyingine, maana nitaisema siku nyingine biidhnillahi alkarim. Ila tu we kama umezaliwa Ijumaa, najua utakuwa unakubaliana na maelezo yangu. Najua hiyo mitihani utakuwa unaijua ambayo unayoipata wewe uliozaliwa siku ya Ijumaa. Kama ni mwanamke najua unajua, kama ni mwanamme unajua, biidhnillahi alkarim. Hizi ni tafsiri ya baadhi ya vitu, lakini masomo haya si masomo ya kufundisha kwa voice. Haya ni masomo tunataka tufundishe kwa video, kwa sababu tuna vitu vya kuonesha. Lazima tunapokufundisha tunakuinulia kitu unakiona, kuna vitu tunakuonesha, kuna aina ya rangi tunakuonesha. Sasa kwenye voice huwezi ukaoneshwa aina ya rangi sijui na nini na nini, hauwezi ukaona baadhi ya vitu kama hivi. Aina ya ubani, kuna ubani uchome ubani gani siku ya Ijumaa, siku ya Alhamisi uchome ubani gani, siku ya Ijumaa uchome ubani gani.
Lazima tuoneshe watu, tuambie ubani huu, lakini rangi yake ni hii, uko hivi, ili hata unapokwenda kununua dukani usije ukauziwa vitu tofauti, kwa sababu wewe umesikia maelezo tu, hujaona kitu halisi katika macho. Kwa hiyo vitu tunataka sana tuvifundishe kwa njia za video, na ndio maana tulijitahidi sana kuwaomba wadau wenye nia safi ya kututafutia kitu cha kuweza kurekodia kama kamera au simu yenye uwezo. Tuliomba liwezekane hilo, lakini mpaka sasa unaona tena hatuendelee kulisema kwa sababu tunaona kama limeshindikana. Bado mpaka sasa kutokea mdau yoyote aliyoweza kulisaidia hili swala, na unaona tena hatulikumbushi kumbushi tena kwa sababu si vizuri sana kuambia watu kila siku tunaomba mtusaidie hichi, tunaomba mtusaidie hichi. Sasa utakuwa kama unapiga kelele, hii inakuwa ni mtihani. Sasa ndio maana unaona video zetu zinazokuja zingine hatusemi tena hicho kitu, tumeshakiacha kwa sababu tumeona watu mmetugomea, hamtaki kutuletea kitu hicho. Allahu akbar. Kwa hiyo nyinyi kama mmegoma, nyinyi gomeni hivyo hivyo, ila tunajua wapo watu ambao wana uwezo wa kuweza kulifanya hilo, lakini wameamua tu kutugomea. Basi nyinyi gomeni, inshallah si tutavipata kwa njia nyingine. Kwa uwezo wa Allah tutavipata, lakini inshallah mimi nakuhakikishieni nyinyi, hata kama mmegoma, mimi nitatafuta mpaka nivipate na nitakurekodieni tu. Mtake mtapata video, msitake mtapata video, potelea mbali, lakini mimi nitajitahidi kwa ajili yenu nyinyi ili nipate thawabu kwa uwezo wa Allah. Sasa basi, hiyo ndiyo njia nzuri ya kuweza kufanya kujinusuru. Ukishatumia hizo dawa utakuwa unatumia kwa muda wa siku 21, ikibidi hata ukienda paka mwezi mmoja, basi ni dawa ambazo zitakwenda kukuondoshea uchawi, balaa, nuksi pamoja na mamikosi, mambo yote yatakwenda kufutika insha Allah. Kufikia hapo niseme tunazidi pia kupokea kwa yoyote yule ambaye atakayeweza kunusuru jambo letu la ujenzi. Nondo moja si haba, nondo mbili si haba, simenti moja si haba. Basi biidhnillahi lkarimu, ukapendelea hata kusema mimi nitatoa kokoto kiasi fulani, pia si haba. Inshallah tuweze kumaliza ili zoezi letu haraka haraka, alafu mambo yapate kwenda kama tulivyotarajia. Kwa tunaomba mlitekeleze hilo kwa wale ambao watakaoweza. Tunashukuru walillahi alhamdu, wapo watu wameahidi ahidi na tunaamini hata wale walioahidi wameanza kutekeleza. Tulipata mtu mmoja pale atupatia nondo moja alhamdulillah, tukampata mtu mwingine naye akatupatia nondo kiasi fulani alhamdulillah. Mpaka hapa tulipo tuna nondo kiasi na cement pia tunaendelea ndio tulikuwa sana tumesimama katika upande wa nondo, lakini pia cement nazo tutaendelea nazo insha Allah. Kwa tunaomba wale ambao wana nia safi tumesema watoe, na sisi tutawaombea dua inshallah. Na kuomba wewe ambaye bado hauja subscribe katika chaneli yetu, nenda ukabonyeze alama ya kusubscribe ili mradi uweze kujifunza mengi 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 mengi, lakini pia like, comment na pamoja na kushare. Lakini pia kufikia hapo niseme tu kwamba ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundian Aturiyu ilmaruf kama Uncle K. Namba zetu za simu ni 0713 52 19 44. Hizi ni namba ambazo utazipata kwenye WhatsApp pamoja na kawaida, au 255 plus 255 713 5219 44. Hizi ndizo namba zetu insha Allah. Popote pale ulipo, tutafute kwenye WhatsApp utaweza kutupata insha Allah. Kufikia hapo nisiwe na mengi zaidi ya kusema, wal afwa minkum, wassalam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.